VibrationTV, burudani masikioni pako.
What's up guys? Na wasalimu wapenzi watazamaji toka VibrationTV. Ni mimi GKG Professional kwenye mic Guys Kosei. Nyuma kamera niko na mwanangu sana. Kwenye screen ya VibrationTV Online leo niko na The Best Sound Music. Na kama is the first time kuingia kwenye channel yetu ya VibrationTV Online, faka subscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa muhimu. Inakuwaje wakubwa?
Ah, fresh ududu.
Unyama. Naona umedamshi.
Yeah.
Sio pendeze ile kichizi yani.
Kidogo kidogo.
Kwa haraka haraka huo mtaji, yani kuanzia juu mpaka chini inaweza kuwa magharimu kama kitu cha shilingi ngapi hivi?
Ah, 100,000 tu kaka.
100,000.
Yeah.
100,000 au sio bana?
100,000 tu.
Inaonekana pesa ipo kwenye The Best Music.
Ah, pesa iko wapi?
Pesa ipo.
Hivyo tu.
Kwa kuwa ni mara yako ya kwanza kuonekana kwenye screen zetu za VibrationTV Online, watazamaji wengi wanatamani kutambua jina lako. Kumuita nani vile?
Yeah, mi kwa majina waga wananiita Wizard BMK Mr Bean ya Sub Boy.
Mbona jina ndefu sana hilo?
Yeah, ndo hivyo.
Ndio jina lako.
Ndo majina yangu haya.
Ngoja ndio upande wa pili. Nakuaje mkubwa?
Ah, fresh kaka.
Mnyama.
Ududu.
Mbona umedamshi?
Kawaida kaka.
Sio bana.
Asante sana.
Kumuita nani vile?
Wanaita Alpha Boy, Mr. Big G.
Mr. Pig.
Mr. Big G.
Una jina zuri kweli. Leo ningependa tuzungumzie swala zima la kuhusiana na muziki wenu. Ni muda sasa hatujaona kazi yoyote kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube channel, Facebook, Instagram, TikTok. Hatujaona maandalizi ya kazi yoyote ile. Na karibia kama kitu cha miezi miwili mitatu hivi kama sijakosea. Hatujaona kazi yenu. Vipi? Ili swala likoje? Labda ndo timu imekufa kabisa ama bado kuna namna fulani timu inaweza kuwepo?
Ya, timu haijafa, timu ipo, so ni swala ambalo lilikuwa yani kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayajakaa sawa. Ya, ndo tukakaa tunatengeneza mazingira nini, ila suni tu kuna kazi ambazo tutakuwa tunazifanya kwenye channel yetu ya The Best Sound Music.
Channel ni ile ile.
Yeah.
Boss ni yule yule.
Yeah.
Kwa huu muda ambao mlikuwa kimya, shida ilikuwa ni nini hasa?
Shida misiba, yani changamoto zilikuwa ni nyingi sana. So nikisema kwamba nianze kuhesabilia hapa takesha.
Kesho.
Yeah, kwa sababu shida zilikuwa ni kwa management, kwa wasanii hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ikawa changamoto ambayo ilifanya kazi kutokuwepo na kutokufanyika.
Ya, wewe kama mwanamuziki wa The Best Sound Music, baada ya kuja kuona timu yako ina changamoto nyingi sana, ulichukua hatua gani wewe kama mwanamuziki?
Ya, hatua ambayo nilichukua, mi niliitisha kikao. Ya, niliitisha kikao mi kama kiongozi wa kundi, nikaitisha kikao. Ila tuliweka mambo sawa kwenye kikao, mambo yakawa vizuri. Suni tu yani tusubiriane tu, kuna kazi ambayo tutafanya kwenye channel yetu ya The Best Sound Music.
So hivi kuna kazi ya mtaifa.
Yeah.
Ngoja nimrudie upande wa pili. Blaza, inakuwaje?
Ah, fresh kaka.
Umepoa.
Kawaida yangu kaka.
Kawaida yako.
Ndio.
Ya, tunatambua kwamba siku za nyuma wewe ndio ulikuwa kiongozi au tuseme kwa lugha rahisi CEO wa The Best Sound Music. Lakini sasa hivi nasikia kwamba wewe sio kiongozi tena. Tunatambua kwamba kuna kipindi ambacho ulikuwa haupo kwenye The Best Sound Music. Vipi? Labda hili likoje? Labda unaweza kutufanulia hili swala nalo?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba kipindi cha nyuma mimi sikuwa CEO wa The Best Sound Music Artist. Ambaye alikuwa ni CEO alikuwa ni Dafari Boy OG. Akatoka kwa hiyo tukampa mamlaka Suboy hapa. Ndio hivyo.
Ila kuna tetesi kwamba na wewe ulikuwa umeshatoka as The Best Sound Music, kwamba mkataba wako ulikuwa umeshavunja. Vipi? Alafu leo tunazungumzia swala la The Best Sound Music na wewe upo na mnadai kwamba kuna kazi ambayo mtaiachia soon.
Amna. Mimi bado nipo The Best mpaka sasa hivi na sijawahi kutoka The Best.
Hujawahi kutoka?
Hapana.
Hujawahi kufikiria kuhusiana na swala kutoka?
Na sidhani kama naweza nikatoka The Best.
Kuna mkataba gani ambao uko The Best Sound Music ambao unakusababisha wewe ukatae kutoka na ushindwe kabisa kufanya maamuzi ya kusema naweza nikaenda kwenye kundi nyingine?
Ah, vitu ambavyo ninavyopata The Best ndio vinasababisha mimi nisitoke The Best.
Kama vitu gani?
Ah, navijua mwenyewe, sio kwa lazima nyinyi mfahamu kaka.
Tuweke wazi bro, mbona kama unatubana bana hivi, kama unatubana bana kuna vitu fulani kama vile unatunyima hivi, kuna vitu kama vile unatunyima. Tuweke wazi bro.
Narizika kwa vitu ambavyo napata tu kaka.
Unarizika kwa unavyovipata.
Ndio.
Do. Basi ningependa kuzungumza na kiongozi ambaye ni CEO wa The Best Sound Music kuhusiana na faida ambazo mnazipata kwenye muziki hapa kwenu The Best Sound Music.
Ya, faida zipo ila sio faida kama mnavyozani nyie. Ni vile vitu vidogo vidogo tu ambavyo mnakuwa mnaenda location, mnapata nguo, kiatu, nini, mnapata na kidogo ya sabuni basi. Sio vitu vingi sana kiasi kwamba tuseme. Na kitu ambacho kinatuweka sana kwenye The Best ni kitu ambacho The Best ni kundi ambayo tumeanzisha sisi, mpaka sasa imekuwa imejulikana, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejiwekea moyoni mwetu, The Best forever.
The Best?
Forever.
Oh, ina maana ni kundi ya milele.
Yeah.
Vipi tofauti na sabuni mnaoipewa na kununuliwa viatu na nguo, hakuna mshahara ambao mnaupataga mwisho wa mwezi?
Yeah, ndio hiyo sabuni ambayo nimekuambia hiyo hivyo. Sina mshahara huo.
Tamani kujua sabuni kiasi gani?
Na hiyo ni siri ya mkoba hiyo.
Siri ya mkoba.
Yeah.
Nisiwe mchimbaji sana, lakini kawaida yangu mimi napenda kuchimba, ndio maana leo nasimamia ukucha. Natamani kujua vitu vingi kutoka kwenu kwa sababu media pamoja na jijini YouTube kule wanawatamani sana, ni muda mrefu hawajawaona kabisa, karibia kitu cha miezi mitatu na kuendelea kama sijakosea. Leo nimeona nisimamie ukucha kwa blaza hapa ambaye ni mwana hip hop ambaye ni rapper wa The Best Sound Music. Tunaona miondoko yako ambayo unaondoka nayo kwenye The Best Sound Music ni miondoko ambayo inafanana, inaendana na miondoko ya Dorei. Vipi, kuna issue gani kati yako wewe na Dorei? Vipi, Dorei ni mwalimu wako au ni aje? Yani tutamani tufafanulie vizuri haya mambo.
Ya, cha kwanza naweza nikasema kwamba Dorei ni brothers. Dorei ni mtu ambaye amenipambania sana mpaka sasa hivi nimeanza kuigia hata style yake. Ni mtu ambaye kipindi ambacho akiwa yupo humu kambini, akitenda studio huwaga ananitaka. Naenda kumshirikisha pale studio 1 2 3 na tunajadili 1 2 3, ndo najipa ule uwezo wa mimi naye kubuni vitu kama vya kwake.
Kwa maana Dorei ni mtu wako wa karibu sana.
Yaani blaza, yani ni mtu wa karibu sana.
Yaani ndo kama vile mwalimu ambaye alikupa madini fulani.
Ya tuseme hivyo basi, ni kama mwalimu.
Lakini sio wewe peke yako, hata kuna mwingine msanii wenu ila jina lake limetoka. Brother alimtaja hapa ambaye anaitwa sijui nani, sijui kama mnamkumbuka, Dafari Boy OG.
Dafari Boy OG. Yeah.
Naye anaimba miondoko ya Dorei. Vipi? Naye inakuwaje bro? Sielewi.
Na kingine kitu ambacho hamjui, Dorei huwaga ndo kama kisi nilivyosema, Dorei huwaga anatupatisha support sana.
Yaani anaipa The Best Sound Music support nyie wote yani.
Yani ni mtu ambaye anatupatisha support sana. Tukitenda studio huwaga anafikaga kipindi ambacho yupo humu, huwaga anafikaga studio anatupatisha mashauri nini, ndo sisi nao tunazidi kujua jinsi gani ambavyo tutakavyofanya kwenye kazi zetu.
Hamjawahi kufikiria kufanya kazi naye?
Ni soon tu kazi itafanyika sisi naye.
Kwa kifupi, maandalizi ya kufanya kazi na Dorei yapo tayari?
Siwezi nikasema kwamba eti hapo tayari sasa hivi, ni mambo ya kusubiria kwanza. Ni kusubiria kwanza.
Ni mambo ya kusubiri.
Ndio.
Kwa kifupi, mnatakiwa muwe wavumilivu.
Yaani uvumilivu hapa ni lazima. Unajua kufanya kazi na msanii mkubwa kama yule sio kukurupuka kaka. Inatakiwa kwanza kujipanga. Ndio hivyo.
Yeah, The Best Sound tunatambua kwamba ni kundi miongoni mwa makundi ambayo yana muda. Ina maana The Best Sound ni moja kati ya kundi ambayo ina zaidi ya mwaka mmoja nahisi tokea ianze kazi. The Best Sound inakaribia miaka miwili, inaelekea miaka miwili au inaweza kuwa imeshaeneza, lakini kwa mtazamo wangu naona ni kama mwaka mmoja kama na miezi 6 miezi 7 hivi. Lakini The Best Sound ni kundi ambao mnaimba na mpo vizuri kwenye kuimba, lakini nyimbo zenu haziendi viral. Leo tunatamani kujua sababu kubwa ambayo inasababisha nyimbo zenu zisiwe zinaenda na pindi mnachokiimba kinaeleweka. Inaweza kuwa ni kitu gani? Kukosa promotion, kukosa hela au ni nini kinachosababisha nyimbo zenu zisiende? Hili swali mnaweza mkajibu wote kwa pamoja, sio vibaya.
Yeah. Shida ya nyimbo kutokwenda viral ni promotion cha kwanza. Ni tunajibeba peke yetu. Yaani kwenye swala nzima la promotion kuna kaka yetu ambaye waga tunafanya naye, kiufupi ni mwanamemba wa The Best. Yaani promotion waga ni ndogo sana. Unaona? Kwa hiyo swala la promotion ndio waga linatufelisha kwenye swala la nyimbo kwenda viral.
Na kutokana na swala la promotion kuwa linawafelisha, mlichukua hatua gani baada ya kuona promotion yenu iko chini sana?
Ya hatua hatujachukua hatua, ila bado tunajipanga kulingana na hiyo hatua ambayo inatakiwa kuchukuliwa.
Bado mnajipanga?
Yeah.
Kwa hiyo ni mwaka mzima bado mnajipanga?
Yeah.
Unataka kumaanisha mwaka mzima bado mnajipanga?
Tunajipanga, mambo hayajakaa vizuri. Yakikaa vizuri tu kila kitu kitakuwa fresh.
Tutegemee mambo yatakaa sawa kama mwaka gani hivi?
Sio mwaka, soon tu mwezi wa 9 hapo kuna kazi ambazo tutafanya.
Unajua unadai kwamba mwezi wa 9 kuna kazi ambayo mtaifanya na umeongea mbele ya media.
Yeah.
Ili hii issue iko serious, umeongea mbele ya media. Kama mwezi wa 9 ukipita na kazi ambayo mlitarajia kuifanya haijafanyika, utaongea nini mbele ya media tena mbele ya mashabiki zako?
Ya cha kuongeleka lazima kiwepo kwa sababu changamoto ni kitu ambacho kinatokeaga bila kutarajia, yani kinakuja tu private. Unakuwa upo unapangilia kufanya hichi, kunakuja hiki, unaona?
Inakuwa ni kitu ambacho kinarudishaga mtu nyuma. Yeah.
Wewe kama CEO wa The Best Sound Music, ni msanii gani au ni msanii gani au ni lebo gani ambao ulikuwa una uhitaji wa kufanya nao kazi ila uchumi ukawa umebana?
Yaani kundi ambalo nilikuwa nahitaji kufanya nayo kazi ni nyingi, sio kwamba naweza nikasema ni kundi moja, hapana. Naweza nikapendelea kwa sababu kundi ni nyingi na kazi ambazo tutakazozifanya itakuwa ni tutafanya na Grand Music ikiwezekana. Yeah, tutafanya Vibration kwa sababu ndo kundi ambazo ziko hapa kwetu, The Best Sound Music. Wengine wasanii waga wameshaanza kujibeba peke yao, sio kama zamani. Unaona?
Kwa na plani kufanya na Grand Music pamoja na Vibration Music ikiwezekana.
Yeah, ikiwezekana. Yeah, kwa sababu ndo kundi ambazo zipo camp.
Basi moja nimrudie Blaza. Hivi Blaza, ni kitu gani au ni kazi gani ambayo uliwahi kuifanya ambayo inafaa kukumbukwa kwenye muziki?
Kazi gani ambayo nilifanya na ambayo inafaa kukumbukwa? Nasema kwanza kazi ambayo ilitupatisha sisi changamoto sana mpaka ikaja kukamilika ni nyimbo ya Trouble. Trouble ni nyimbo ambayo imetupa changamoto sana na ni nyimbo ya kwanza ambayo ndio tulikaa chini sisi kama kundi, hatujawahi kukaga chini hata siku moja kuandika wimbo. Nyimbo ya Trouble tulikaa chini tukapatiana mashauri 1 2 3 tukaandika wimbo. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza ambayo ndio hivyo yani kaka.
Ndio nyimbo ya kwanza nyinyi kuandika mkiwa wote kwa pamoja.
Ndio.
Lakini naangalia hiyo Trouble unayozungumzia ipo chini sana, ina mwaka mmoja lakini na K2.4. Na mnadai kwamba ni nyimbo ambayo mlipambania sana, lakini iko kwenye K2.4 ndani ya mwaka mzima. Ili unalizungumziaje bro?
Ndo kwa jinsi ambavyo alivyosema CEO wangu, alisema kwamba eti channel yetu tunakuwa tunakosa promotion. Promotion ndio sababu ambayo ilisababisha mpaka wimbo ukatembea hivyo. Yaani hatuna promotion tuseme.
Hamna promotion.
Ndio.
Lakini unadai kwamba mlipambania. Mimi nilijua mnavyosema mlipambania ina maana promotion mliongeza nini, promotion mliboost nini, mambo yakawa yako poa kwenye upande wa promotion.
Ya, naweza nikasema sio kupambania kuhusiana na promotion. Tulipambania kuhusiana na kuandika. Tuliumiza vichwa vyetu mpaka hiyo kazi ikakamilika. Yaani tuseme tulipitia changamoto nyingi sana kaka.
Hilo linaeleweka. Hapo unaposema kwamba mlipambania kwa wakati wa kuandika, hapo hata mimi nimewaelewa. Basi nisiwe mwingi wa maneno, ningependa CEO umalize kwa neno moja tu kwa watazamaji kutoka VibrationTV. Ila kabla ya kumaliza na neno moja, ningetamani mic ya kwenu mpige verse ambao kama zimelingana hivi ninyi wawili, kwa sababu watazamaji wanatamani kusikia melody kutoka kwenu. Ni muda sasa hivi. Mic ya kwenu bro.
Everything you must do, I don't feel good. Nilijiona sahihi kwa mambo ya upuzi. Naomba sorry, ndugu zangu sorry, jamii sorry, naomba sorry. Livyo kwa kibaka tinga tinga na mengi ya ujana. Livyo kwa kibaka tinga tinga na mengi ya ujana. Ninajuta mi, ninajuta mimi, ninajuta mi. Ninajuta mimi, ninajuta mi, ninajuta mimi. Yeah.
Big up sana, big up sana wanangu. Naona mmekili ile kinoma noma. Mpo vizuri. Kama ni live mnapiga hivyo, ina maana kwenye studio pale mna akili mazima. Basi neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV.
Yeah. Kwa wapenzi watazamaji wa Vibration, ya VibrationTV, ya wazidi kufuatilia TV yetu ya Vibration, wa subscribe, wa like na comment kwenye vipindi ambavyo vinakuwaga vinatolewa kwenye Vibration. Vile vile wafuatilie channel yetu ya The Best Sound Music Artist. Ya, wa subscribe, wa like na comment vile vile. Asanteni sana, tunawapenda sana. Soon tu kuna kazi ambazo tutazifanya kwenye channel yetu ya The Best Sound Music Artist.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online. Nawashukuru sana kwa kuendelea kutazama kipindi mwanzo mwisho. Nyuma kamera niko na mwanangu sana, kwenye mic ni GKG Professional wa Gaskosei, na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.